Facebook, tuko live on YouTube, na pia tuko live on Twitter. Everywhere we are live. So kama uko na Facebook page yetu, go on our Facebook page. Kama huja like page yetu ni Radio Jangwani 106.3 FM. Twitter handle yetu ni @Jangwani106 and YouTube page yetu ni Radio Jangwani 106.3 FM. So unaweza tune in online on any of those platforms. Kama uko YouTube, kama uko Facebook, ama uko Twitter. Juu nilikuwa nimepata off that some mko prepared.
Yeah.
Now you can introduce yourself. Leo mko live. Mko live.
Okay.
So please introduce yourself. Tuambie unaitwa nani?
Okay, mi naitwa Wario Williams.
Karibu.
Mi ndio chairman Marsabit Youth for Peace. Nikaa fans wako pia itabidi wamenizoea sasa.
Yes. I think hata kuna wale washaanza kukuzoea.
Yeah.
Yes, karibu karibu. And the pretty lady.
Naitwa Haromasi, mkazi wa Marsabit, and I'm one of the members.
Yes, Mercy. Ah, karibuni sana. I love hosting the youth, by the way. Unajua pia mimi niko hapo kwa the youth. Hata kama msema niko na miaka 50.
Ah.
Naweza kuwa niko 50 ni vile hamjui youth si okay, si youth ni 30 saa inaishanga ni 35.
Sawa. Hapo 35.
Kwa hivyo bado mimi ni youth. Niko na miaka zingine mingi sana za kuendelea kuwa youth. Yeah, so leo on Monday we had a different discussion.
Yes.
Tulikuwa tunaongea kuhusu peace in Marsabit among the youth.
The youth, yeah.
And leo tukasema tunaongea kuhusu HIV among the youth huku Marsabit.
Yes.
Sina the exact rates, I mean the exact statistics za kusema ati watu wa Marsabit wako na nini ngapi. But all I know is statistics za youth ni more compared to the elders and all.
Compared to the
Yeah.
yeah.
Ni nini inafanya vijana wa Marsabit wanakuwa wanapata vitu kama HIV, like youth, una get? Ni one of the main reasons inaweza kuwa nini? Ama tukanise what is the origin of, wacha tuanze tu, what is the origin of HIV?
Okay, origin ya HIV kuna theories mingi sana watu wamejaribu kuongea, but till to date discussion inaendelea and hawaja narrow down to one theory kuonyesha origin ya HIV, ile story ya monkey kule Kinshasa. So origin ya HIV haija narrow down, but in the world ilianza 1954. Then huku Kenya first case was between 1980 1982 there, that area. Yeah.
Ah, okay. In Marsabit, tunaweza kuwa tuko na hizo statistics kweli za Marsabit? Let me see. Leo nilikuwa nafanya hiyo research na ilikuwa inasema 54% ni, as in Marsabit tuko na population ya kama 312 and 108 kwa 300 and said hiyo ilikuwa 2014.
Yes, 400, right now it's around 400 and some 12.
Ni 400 and something. Now hiyo ya 2014 ilikuwa inasema 5% ya wanaume ndio walikuwa more compared na madem. Madem ilikuwa 1%.
Okay.
But this was in 2014. Na unajua saizi vitu zimechange.
Yeah.
I'd love, ni vile tu sina ya 2022. Sitaki kupeana statistics za 2022 because I don't have the 2022. But ni nini inafanya pia vijana wana get kitu kama HIV? Unajua hiyo ni ugonjwa watu tena hawatakangi kuiongelea, ni kama ni tabu. Kusikia mtu ameongea tu, tusiongelee hiyo story, tusiongee mambo ya HIV, tusiongee mambo ya AIDS. Ni nini inafanya vijana wanakuwa the leading, wao ndio wako na leading cases za HIV compared na wazae and hao wengine?
So mi naweza sema ya kwanza ni societal factors, like vijana wanakosa support ya parental guidance. Vijana wanaona it's like siku hizi vijana wana avoid pregnancy kuliko hizi diseases. It's like imekuwa normal, kitu normal kwao. Sahii ukisikia boy na dem wanatembea pamoja, they are trying to avoid pregnancy than to avoid hii story ya HIV.
Pregnancy.
So wame neglect effect yenye wanaweza pata wakijiingiza into sexual immoralities from HIV to the issues ya pregnancy pekee. Next ni vijana ndio sana sana wanaingia kwa issues ya drug abuse. So kutoka drug abuse ndio utapata watu wana drain into sexual immoralities, wanakuja kujipata wako kwa list ya watu wako na HIV. Then the other one ni high rates ya immorality iko among the youth sahi, and that is known in the entire country, wacha hata Marsabit. High rates of immorality, kwanza sana sana sexual immorality, it's among the youth. Penye utapata siku hizi wanaziita sherehe, it's like sexual immorality imekuwa norm kwa vijana.
Imekuwa praised, ni kitu normal.
Yeah, imekuwa praised and it's something normal.
I actually wanted to ask you, Masi, you can add on that.
A lot of Youth saizi wanafanya sex business. They sell themselves to get earnings, and that is for women. A lot of women wana do prostitution. Hiyo ndo sasa imechangia HIV among youths. And then tumekosa those guidance. Hakuna msee anatushow siku hizi, hakuna mzazi anakuambia ati HIV this, HIV, and unaona, like wanatuficha as if HIV it's a taboo. Well, inabidi wakae hapo watuambie, if you have sex, hii ndio the Yeah.
Hii ndio consequence.
But hao wamefail, wanatunyamazia tu zile za watoto wetu wanasoma shule.
Ah, so tunataka kusema wazazi wametufail.
Yeah, wazazi wametufail juu sahii first show yetu tuliongea kuhusu vitu unaweza ambia mzazi na vitu huwezi. Vijana ni kama wameogopa kutafuta help kutoka parents. Sahii unapata kijana amejiinvolve kwa sexual immorality for a long time, so hata anajishuku mwenyewe, but this guy ama this lady hayuko ready kwenda kuongea na mzazi about this thing ama kwenda hata kutafuta help kwa hosi.
Na mzazi. Ah, okay.
Yeah.
I hope wazazi pia mnasikiza. Unajua mi nikuwa mdogo, growing up, mi baba yangu, I thank God for my dad. Baba yangu mi alikuwa ananiambia, "Ade, ukifanya hivi, hivi ndio ita happen. Ukifanya hivi." Sasa sisi tuko dogo ilikuwa inaitwa tabia mbaya. Mi as in, yeye alikuwa okay, alikuwa anasema ni nini, but tulikuwa ukifanya tabia mbaya hivi ndio ita happen. So growing up mi nilikuwa najua tabia mbaya ni tabia mbaya, like no one wanted to say sex ni tabia mbaya. No one wanted to say ukihave sex na mtu utapata ugonjwa ama utapata. Mi niliambiwa ni tabia mbaya, which was okay, at least niligrow nikijua ni tabia mbaya. But sahii generation ya sahii, sijui kama bado wazazi wanaambianga watoi wao like ukitembea na kijana, ukitembea na msichana ni tabia mbaya, ukifanya hivi I don't know if bado hiyo ndio the right word wanatumianga siku hizi, ama tu mzazi anakujanga anakwambia, "Ade, if you have sex with someone, you're going to get pregnant." If you have So wazazi wanafaa wa approach watoto wao in what sense? Unajua pia sisi kama vijana kuna vile pia ukihave conversation unataka kujificha, like, "Ai, we, hii ni embarrassing kuhave hii conversation na mzazi wako." So what is the best way tunaweza ambia maybe wazazi waongee na watoi wao kuhusu vitu kama HIV, kuhusu vitu kama sex? Because ni vitu zina happen. Na kwa hii show tutakuwa tuna discuss hizi vitu, ni vitu zina happen. Your kids are doing these things, vijana wenyu wanafanya hizi vitu huko nje, ni vile mnafichwa fichwa. So what is one of the ways, ama ni perspective gani yenye watu wako nayo? Kama venye mi nasema mi niliambiwa ni tabia mbaya, unajua ni perspective. So ni perspective gani watu wako nayo huko nje ya HIV?
First thing, venye umesema, mzazi hafai kuona eti kuongea na mtoto wake about this thing ni tabia mbaya, as in it's kinda embarrassing. Haifai kuwa hivyo juu ni vitu ziko. Wacha tuambie watoto wetu, like parents, wacha waambie vijana so that huyu kijana atajua hapa sifai kuenda. Saa zingine unajua itafika mahali umejipata hapa, then unapata mtu analaumu mzazi, like, "My mom never told me this, my dad never told me this." So hatutaki kublame wazazi. We are not blaming them.
Yes, we are not directly. We are not.
We are not blaming them, but tunawaambia wako na role ya kuplay. In fact, hata ni a bigger part iko kwao. As we grow up, unafaa ufunze mtoto, ukipartake in this and this action ya sexual immorality, hapo unafaa kwa utapatwa na hizi ugonjwa, utapata pregnancy, early pregnancy. All this ni vitu yenye mzazi akiongelesha mtoto wake bila kuogopa, pia mtoto hataogopa juu sahii ni kitu yenye iko na inaendelea. Then perspective ya watu kuhusu HIV right now, watu wako na HIV na HIV, it's like people are abandoning these people. Wanaona like mtu ukisikika tu bahati mbaya uko na HIV, then you are outcasted out of the society, of which si hivyo inafaa kuwa.
Wako na
The other thing, watu wanaona HIV, venye tu nimesema, siku hizi, not like before. Before ilikuwa a major issue, like unaona venye COVID ilikuja, ilikuwa a major issue. Before, HIV was a major issue among the society, lakini siku hizi imeenda kuwa normal. Like watu wameilegeza kabisa, people are not even talking about it. Unapata HIV, unasikia HIV, watu wame avoid kuleta hizo topics, kufunza watu about it, imepungua kidogo. So the perspective watu wanafaa kurudisha is that HIV ni kitu iko, inadhuru watu, na it's high time wana support. Kwanza watu wenye wako na HIV ndio wanahitaji support zaidi hata kuliko wale wengine. Juu these people, unapata mtu amejisegregate mwenyewe, amejiweka kando, watu wamemweka kando, so ndio atajipata kwa depression, Ashikwe na mental health, those problems.
Depression. Ah, Mercy, you wanted to add something on perspective. I mean, people's perspective huku nje.
Yeah.
Wasee wenye wako na HIV wamekuwa discriminated vibaya. And then hata you can't use a cup and then they're like, "Huyo msee ako na HIV, hebu achana." It's so sad that hata wazazi wetu wakijua your friend has an HIV, wanataka wewe uache kutembea naye, as if HIV inaweza kuwa transmitted ukitembea na mtu. And then wasee wenye wako na HIV hawaji accept. Unajua, one way of kuendelea na life, you have to accept it. Nimepata in this way or that way. You need to accept. Wamekosa kuji accept, wanajificha, and then this one way watu wana spread HIV. Juu hawaji accept, wananyamazia, and they're like, "I can't die alone, lazima nipitishe." Mtu anajua ako na HIV and then anakuja kuapproach, anakuseduce and everything, anakupea HIV. So people should learn to, like, accept yourself, niko nayo. Ukiseek medication, unajua saizi you can prevent your partner from getting HIV. You need to be open, umshow, "Manzee, kuna vile mwende hosi, mtapewa solution," by the way. So ati si kujificha na kuspread, it's not
And then unajua si HIV haispreadiwi tu through, HIV inaspreadiwa through many ways. It's not only sexual pekee. HIV naweza kuwa niko na sindano, uko na sindano, nijidunge, mi niko nayo, ujidunge na the same sindano, ita transmit through blood.
Blood, yeah.
Naweza pata accident, nipate wound, wound yangu ni open, upate, as in, si lazima ati ikuwe sexual pekee. There's so many ways. Hizi ni vitu pia tulikuwa tunafunza shule, but I think watu ni vile tu walisemanga, ah, especially sisi vijana, ah, haiwezi nishika, mi ni kijana, as in, yani haiwezi nipata ama. So how come youth, sisi wenye tunasemanga hivyo, sisi youth ndio tuko more affected compared na hawa wasee wengine? Is it ni 'cause vile tuko indisciplined, ama ni ile tu vijana hawananga ile, unajua ile vijana kuna kale ka, inaitangwa aje na Kiswahili? I'm looking for the word. Not rude. Kuna tu ile kaumang'a fulani vijana wanakuanga nayo. That is the word I was looking for. I'm saying that 'cause, anyway, hata mimi najua bado ninasema niko hapo. But kuna ako kaumang'a fulani vijana wanakuanga nayo. Unasikia maybe kijana anaambiwa kitu na mzazi wake, anasema, "Ah, hapana, mi siwezi shika hii ama siwezi patwa na hii." So where are the youth more affected?
First, venye umesema tu, tuna blame pia youths. Sisi kama youths pia tumejiona, like venye tu tumesema hapo awali, sexual immorality ni Yenye tumeipraise, like mtu mnasema tuko in a relationship, boy na dem, lazima kukuwe na sex hapo.
kitu normal.
Then hiyo ni mwang'ayo yenye umesema, indiscipline yenye vijana wako nayo. Then neglect na parents pia at the same time. Parents hawapeani education poa. Like, they are afraid of teaching their children this and this about HIV majorly and any morality yenye inakuja na sex, outcome, sorry, outcome yenye itakuja out of having sex, sexual immoralities. So our parents wanaogopa kutueleza. Then venye tu amesema, vijana pia tuko na fear. Umejiinvolve kwa hizi vitu for a long time, unaogopa kwenda kwa hosi kupimwa, unaogopa kwenda ku seek guidance kutoka mtu, then unajipata umeanza ku spread zaidi. Like uko hapa unasema, "Ai, mi siwezi kufa na hii kitu yangu, Unakaa ukisema eti hata mi sikupata juu nilipenda, nilipewa na mtu.
peke acha nipatie mtu mwingine."
You understand? So vijana pia tuko na hiyo ignorance kiplani.
But that is very wrong. Kwani imagine mtoto wa wenyewe tu ako innocent. Mimi niko tu hapa, alafu tu mtu anasema hataki akufe peke yake, anataka nikufe na Ade. So wacha niende nipatie Ade. Sure. But I think pia ni wrong kwa law. Like, I am 100% sure kuna mahali nishaisoma kwa law, kama najua niko na HIV AIDS. I don't know if it's in Kenya ama ni majuu. Wait, ni huku?
It's there hata hapa Kenya, like, unajua
nikijua niko nayo, alafu nikuje nikupatie willingly, nafaa ni arrestiwe.
willingly, Yeah, it can be done.
That is something very wrong. So please, leo tuna wazazi pia, ni leo, I hope pia nyinyi mnasikiza. Leo tunaongea kuhusu HIV among the youth in Marsabit. Tuko na dakika 2, nataka tuende break. Na nimeona kuna watu walikuwa wanapiga, ni vile tulikuwa discussion ikiendelea singeshika simu, but we'll still talk. Mnaweza tu call ama mnaweza tu SMS. Tukirudi, tukitoka break kidogo, tutaongea kuhusu mbona madem sisi ndio tuko huko juu leading. Ai, madem, what is happening? Compared to machali, madem ndio wana lead na most cases za HIV. Na hii ni vijana. Imagine, wazazi, kama mnatusikiza, this is happening. Kama wewe ni mzazi home, Do you talk to your kids about HIV? Unaongea na watoto wako kuhusu early pregnancies? 'Cause mi nilisema nilikuwa privileged, nilipata mzae anaweza. Your parents talk to you about HIV and AIDS?
Yes, for me.
Aha, your parents?
Yeah, for me.
Nice. Okay, at least. Kwa hivyo it happens sahi.
It happens na ina depend na parents ni sasa ni parents wa aina gani mnaishi nao, like whether they are educated ama ni illiterate. Hiyo pia ina determine. Juu wale illiterate wako na hizo culture za kitambo, so wanaona ni embarrassing kuongea na mtoto kuhusu hii stuff.
Ah, okay. Kama we ni mzazi pale nyumbani, do you talk to your kids about HIV AIDS? I'd love to hear from you. Unaweza ni call ama unaweza nitumia SMS. Namba yangu ya simu ni 0717516010. SMS number ni 0717516031. Unaweza tupata online pia, tuko live Facebook, tuko live YouTube, tuko live YouTube, I mean, Twitter as well. So unaweza changia pia pale. Wale pia najua wametune in online, kuna watu wametune in online. Website yetu ni www.radiojangwani.com. Wacha tuende tu break kidogo and then tukirudi tunaendelea bado na hiyo discussion ya as to why rates za HIV ziko high in Marsabit among the youth, especially madem.
Nimejaa tele, nalishwa vinono, nipo fiti. Nimejaa.
Unajua lazima ni mute on their side ndio nisipate copyright strike. Hiyo ndio ubaya, mimi siendangi live. Nyimbo zangu zote ukiweka tu hivi, copyright immediately. Yes, so kama umetune in, karibu sana. Kwa majina mimi najulikana kama Ade aka Mzungu, na kwa studio niko na wageni wawili, my youth. Tuko na Na tuko na
Wario.
Mercy.
Mercy. Yes, kuna wale najua wametune in live on our Facebook, YouTube na Twitter handle yetu. Zote ni Radio Jangwani 106.3 FM. Unaweza tune in pia online kwa website yetu ni www.radiojangwani.com. Yeah, everything yes, everything is fine. So leo tuna discuss kuhusu HIV among the youth in Marsabit. Tumeongea, tumediscuss a few things, tumeongea about the origin, tumeongea about the perspective ambayo watu wako nayo huku nje kuhusu HIV and HIV among the youth. Sasa nataka tu dwell in on mbona youth ndio wako affected zaidi compared na wazae wetu. Mbona vijana wanaingia into immorality pia compared na wasee wengine. Hizo tumediscuss. Kuna mtu maybe amefungulia radio sahii. So leo tunaongea kuhusu HIV and how ina affect the youth, na mbona tunataka pia kujua mbona rates za youth ni higher in Marsabit compared to the vijana, I mean to the wazae. Wazae ni the older people. Why are many women in Marsabit, the youth especially, mbona wao ndio wako na rates kubwa compared to machali, reported cases za HIV? Mbona ni mostly madem compared to machali?
Ni mostly among girls juu it's a biology factor. Juu tuko na mucus. The mucus iko exposed sana during sex. Kuna that mucus is exposed. So when a man
Pia umeanza kuogopa kusema sex. Ehe.
So when they do the act, hiyo mucus ina spread. And then when kama uko below 17, kuna hauna the vaginal mucus enough ya kutoa bacteria. So in most cases wase wenye wako below 17, madem, hawana, and then the cervix is undeveloped. So hiyo ndo inafanya most madem wanapata nini?
Rates zetu za madem ni kubwa compared na za machali.
Juu machali unaona wako close. Si kama dem.
Yes, I understand. But then again, mtoto ako 17, unajiengage na nini? Okay, wenyewe kama pombe wenyewe tulikuwa tunaambiwa ni 18 and above.
18 and above, Yeah.
Si ndio? ID pia ni 18 and above. Sasa mtoto ako 18 and below, unaenda kuassociate na vitu za the act kwa nini? Wacha tutumie basi the word the act. Wacha tutumie the word the act. Mbona vijana wadogo wenyewe wanajiinvolve na vitu kama hizi sexual activities? I know ni hiyo hype, hiyo yenye, hiyo
Hiyo pressure ya kutaka kujua ni nini iko hapo.
Ni nini?
Na curiosity pia.
Pressure gani? Curiosity.
I know pia ile curiosity ile, na mbona tunaambiwanga tusifanye hivi? Mbona tunaambiwanga tusiende huko? Mbona tunaambiwanga tusikunywe hii?
Ile kutest the depth of the water.
And then social media inafanya wasee wanataka kukimbia, watry.
That's another thing. Kwanza social media saa hii vitu zimekuwa, siku hizi watu wanaenda live, vitu zenye watu wanaenda live nazo, Vitu zimechange.
hapo kwa live.
But then mimi nataka tu kuongea na wazazi. Please, ongeeni na watoi wenyu. Sisi tutaongea na wao through radio, but pia nyinyi mnafaa muongee na wao. Waambie that if you're going to engage yourself in immorality, if you're going to engage yourself in sex, na wewe ni mdogo, utapata ugonjwa. Ukienda kuengage na vitu kama sex, utapata mimba. As in, hiyo ndio kitu I think wazazi wanaogopa pia kuambia watoto.
Wakuwe open to
Just be open na watoi wenyu, waambie ukifanya hivi, hivi ndio itafanyika. Ukikunywa pombe utalewa. As in, waambie tu ukweli, si ati kuambia mi ni tabia mbaya. Yes, as in I grew up knowing ni tabia mbaya, and then nikaingia shule, at least shule pia nikaanza kuunderstand. Okay, now I understand mbona babangu alikuwa ananiambia ni tabia mbaya. My mom also used to, mamangu mimi alikuwa anakuambia live. Kwanza unajua mimi kwanza nilikuwa dem. Unaambiwa ukienda huko nje ukihave sex utapata mtoto na utapata. Hii sasa wewe unaanza kuogopa, unaona. So I think pia wazazi mna play a very big role pale home on the way mna impact watoi wenyu ikifika story ya HIV. Unafaa ukae chini na mtoi wako umwambie ukifanya hivi, hivi ndio itafanyika. Ukienda nje usherati, hivi ndio itafanyika. Kwa zenyewe sisi nimwambia hata sisi tunawakoseanga, si uongo. Hata sisi tunakoseanga a lot of many times. Tuko nako ka the word is umang'a.
Hiyo ndio word tunataka tutumie cause hata sisi ni, I know, na ni vibaya vibaya wewe uko kijana pale uko na hiyo umang'aa na unatry kuambiwa kitu, unaambiwa na mzazi wako unafaa ufanye hivi, alafu hutaki kufanya, hautaki kusikia hiyo kaumang'aa kenye.
Usikii.
And then pia influence, I think.
Yeah.
Yeah.
Ile influence.
Hiyo ya social media kwanza.
Yes, ama hata tu mabeshte.
Ama hata mabeshte.
Mabeshte.
Kama wewe ni beshte yangu alafu nisikia ati mnaenda out na mimi niko kwa hao, hai aje sasa mimi nataka kwenda, kuna nini ina happen? Mnaenda kukunywa, hata mimi nataka kujua ni nini hiyo, mbona mimi sikunywi, mbona mimi naambiwa nisikunywe? I think hiyo peer pressure.
Kweli.
Yeah.
Na watu huku nje wanasema, mi na have sex, mbona wewe mpaka unaanza kujishuku, ai, kama nani ana have, mbona Yes.
Mbona mimi pia nisikue hapo?
By the way, ndio conversation watu wenyu wanakuanga nazo huko nje. Mtoto mmoja ataenda ambie mtoto mwingine, mi nafanyanga hivi, mi kunywa pombe. Wewe unashindwa, wewe ukunywangi? Ai, wewe mbona ukunywi? As in, Yes, ujaribu kidogo.
Ujaribu pia.
By the way, ndio peer pressure inakuanga, which is true. Inaanzanga hivyo tu ki jokes. Ah, mi nakunywanga sijui so and so, nakunywanga hii hii. Wewe uko hapo hata hujui hiyo ni nini, haujaisikia hata hiyo jina, unasema ai, nikienda home ndaenda niibe 50 bob ama 100 bob niende. That is the same way ina happeningi ikifika vitu kama kuexperiment. Pia mmoja ameambiwa huyu ana having sex na huyu mwingine have, anashindwa, ai, mbona si hata mimi acha nika experiment. Na hivyo ndio experimenting inaenda inafanya unapata HIV. Inaenda unapata, unaenda unapata mtoi.
Mtoi.
Na si hizo pekee, unapata pia maugonjwa zingine. There's so many STIs siku hizi, kuna, there's so much. Please wazazi, we are here, the youth are here, wako hapa. Tulisema by the way, wakikujanga kwa hii show tutakuwa tunaongea everything point blank, hakuna kitu tutakuwa tunaficha. Tutakuwa tunasema how it is, tutakuwa tunaambia vile watu wenyu wao huongea huku nje. Hivi ndio tunaongeanga huku nje. By the way, tunakaanga chini tunaweza kusema ushaikunywa maji? Hujawahi? Niko na ingine hapa kwa bag, si uonje.
Sawa, acha nijaribu.
Wewe lakini umeambiwa na mama yako maji ni mbaya.
Mbaya.
Ushai kula hii? Ai, hapana.
Zii.
Niko nayo, onja kitu. Hivyo ndio peer pressure inakuanga huku nje, like legit, hivyo ndio mi nimeona peer pressure na macho yangu mpaka nasema, na ni hivi unaona kila mtu. And then kuna kale ka level ya wale watoto wa masonko masonko, wao wako na not at experience, wako na vitu kama technology. Alafu uende kwa msee, mtu wa ocha ndani, hajui Twitter ni nini, hajui YouTube ni nini. So wewe nakwambia, "Unajua YouTube? Kama nikuonyesha inafanyangwa hivi na hivi." It's the same same way they interact na watu huko nje. So hizi contraction trends ni kama gani?
Okay, kabla niseme kuhusu contraction trend, wacha niongeze kwa hiyo point ya mbona women.
Yeah, sorry.
Other case, unapata wanaume wengi, hata inakuanga normal, wanaume husema hata ukiwa mgonjwa hataki kwenda hosi. So wanaume pia hawafanyangi testing sana. So maybe tukiweza fanya wanaume pia waende hiyo VCT vizuri, unaweza pata hata issue ni different. It's just that ladies ndio wako open zaidi kuliko men kwenda kufanya hiyo VCT na kutestiwa. So men pia wakijitokeza vizuri, hatuwezi jua. But for now the rate ya wanaume kuenda kupimwa iko chini.
Ni chini compared na madem.
That's why Unapata mademu wako juu in numbers ya watu wako infected na HIV.
So inaweza kuwa possibility hata maybe numbers ni higher kwa machali.
Ikifanyiwa analysis mzuri na wafanyiwe testing, yeah, maybe, why not?
Oh, okay.
Yeah.
So I think pia the men out there, msikuwe mna shy off. Mtu akikuja kwambia endeni mkapimwe, hamaanishi anasema uko nayo. Unajua kuna kale ka mentality ya, hey, wewe unasema tukapime, mbona kwani nakaa niko nayo?
Mbona mimi?
Ama kwani mwili yangu inasema? Hiyo mentality pia tunafaa tuitoe. Ni poa pia ukuwe safe.
Ujue hali yako pia wewe.
Yes, Inaweza kuwa maybe unajiengage na hizi vitu, but it's better to be safe than kusema you are sorry when it's too late. Tunasema ati tulienda kuzika mtu alikufa na HIV na tulikuwa tunamwambia hapa kwa redio, do not engage in this, do not do this and this.
Enda upimwe.
So Men, kama we ni mwanaume, tunaku urge, especially the youth, please endeni mpimwe. Na hata kama you're not active or anything, you never know, kuna sindano maybe ushaijidunga mahali.
Yeah, it's not a must ukuwe ume have sex. I have a friend, she's open with me. She has HIV. She did not have sex. She's still a virgin. Hakuna msee kwa ako na ni. She just said Blood.
Alijidunga.
Unaona yenye nitakuwa na we milele. Unaona tu that one. Like ameamua tu, ni wewe tu.
Oh, no. Oh.
That's when she got HIV. So alikuja kudiscover after 2 years.
What?
And she was like, chali yake yako majuu, yeye ako Kenya. Yeye anangoja chali yake and si twende tupime, leo ni siku ya HIV. Unaona zile tu pressure, and she has HIV.
And she was like, "Sijawahi, no man." Akaenda mpaka kwao, no one has HIV. And she was like, "Oh God, ni mimi tu." Fikiria kuna time umaipatana na hakuna. Ndo akakumbuka siku chali yangu alikuwa anaenda
Mkafanya promise pact.
Hiyo promise.
Covenant, blood covenant.
Oe, hey, vijana pia nyinyi.
And I was like,
Hey.
Yeah.
"We, covenant tena? Si ungoje harusi wa."
Ama just a ring. See, as we used to do promise rings.
Wow.
Ati ile tu hatutaachana, tumependana. By the girl until now we talk, at least na saizi anaweza cheka, manze, niko almost kukufa, lakini saizi anacheza nayo and she's like open, ameaccept ako nayo, ana take medication.
Kitam. Oh.
She's like, "Mercy, hey, we bado sijakufa, lakini bado natafuta bwana, si mwenye alinipea."
Oh. Oh.
And it's so painful when I hear her story. I'm like, "Aki pole." And she's like, "Mbona unanihurumia?
Ay, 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 ay.
I did not tell you unihurumie, nilikuwa nakuambia ndo nikikuwa down ukuenge tu hapo, Mercy, unani rise up."
Oh no.
Unajua hiyo ndio hii kama hii sasa ni hiyo example ya okay, hatuwezi judge tuseme that guy alikuwa anajua kuna hii kitu, but unaweza irelate na mtu akuja akupatie wewe knowingly, then unapata from hapo ndio sasa unasikia huyo dem ameingia into depression.
Yes. Oh yeah.
The same thing umefanya bila kujua imekupata, now you are depressed, uko na issue na mental health yako.
Yeah, because the first time ali find out ako na HIV, that time she was like, "I'm going to die." And she called me, I was nilikuwa holiday, nilikuwa high school tu shule. Nilikuwa holiday and then she called me. Juu mi niko open na ni mkubwa wangu, but we used to be open, until now tuko open. And she told me, "Mercy, mi niko na AIDS," and I'm like, "Wacha kunichezea, unaona mmezoeana." And like, "Wacha kunichezea." She was down. First month ako shule ako down, akaanza tu kurudi chini, unaona? Until time tu aliamua ni mimi sasa. When I told her this is not a death sentence, unajua HIV ingekuwa those ages, ukiambia msee uko na HIV wanaanza kuhesabia siku, but now you can take medication. Nikamwambia, "Go for it, we cannot judge you," because anaogopa people judge her. Until now anasema mi sijaambia mamangu.
Until now hajaambia mamake?
Like anasema mimi najua kwetu they'll judge me, they'll say everything about me, because anasema mi I'm a black sheep of the family, so nikisema nakwambia nimesha mess everything, kila mtu, nobody will care.
Oh. Kila mtu atamtenga. Oh.
Ananiambianga mimi only a few people know.
So even the parents don't know.
Don't know.
Hey, wazazi, mnaona vile watoto wenyu wanaogopa huku nje. Please, kweni open na watu wenyu, because I'm okay, maybe mamake anaweza understand, babake maybe anaweza understand. Maybe the word is maybe.
Ni vile ati wazazi ni wakali.
Oh, ai.
We.
Nya mji ukali ni nini?
And then unajua ni hiyo familia ya hawa ni wazee wa kanisa, so like we wazee wa kanisa wanakuanga like wanataka tu hao waonekane hao ni wazuri, so akisikia watoto wao wamemess, they're like, we
Oh. Oh. Sasa wao watakuwa wanasemanga mtoto wa so and so na ni wa kanisa. Oh, I get, I get, I get.
baba kanisa, eh? Huyo mzee ni wa kanisa lakini mtoto wake, so unaona anaogopa, she fears that.
Oh no.
But unajua mzazi akiraise huyo mtoto kama huyo with a perspective ya ameishi akimwelezea hizi vitu, that daughter will not be now kwa hiyo position yenye yako sahi,
Kwa hiyo position, yeah.
Yeah, angekuwa anajua.
because atajua nishaambiwa na nimeelezewa, so my parents know about this, hata nikiwaambia they can understand.
Yeah. Yeah.
But ile yenye umeraisiwa ina military approach, huwezi enda kueleza vitu kama hizo.
Yes. Hey, wazazi, I hope mnasikia. Bana, mna nini watoi wenyu mnaogopesha to a point they can't even be open with you guys. Let me ask you, kama wewe ni mzazi, mtoto wako akuja akwambia ako na HIV, hajaifanya anything, she's not even sexually active, alijidunga na mtu beshte yake, kama hiyo pact yenye wanasema. Mi hiyo ninaonanga kwa movies, by the way. Nilikuwa nafikiria ni vitu zina happen kwa movie, kumbe ni kitu ina happen in real life.
Nimejua ni real hadi mimi.
Hata mimi, like me, I thought, okay, vitu zina changingi. Kama ni boyfriend yangu anaenda majuu, kuna kale ka ring tunaweza patiana, shika kaka ring. Lakini ya blood yenye mnadungana alafu mna, it's okay, I'm not judging, I'm not judging, but wazazi pia, talk to your kids. Waambie HIV inaspreadiwa through hivi na hivi. Si lazima ati ikuwe ati ni tabia mbaya. That was the word. Mimi wacha kuleta hiyo ndio word niliambiwa. Si lazima ikuwe ni tabia mbaya. Inaweza kuwa maybe they walitumia sindano and then drugs. That's another thing.
Hiyo ni kitu ingine pia watu wanatumia huku nje, drugs.
Kwanza hizo
Sindano.
Sindano ya kudunga.
drugs za sindano.
That is another way HIV pia inaspreadiwa.
Apart from hata hiyo ya kudungwa, uingie club ujikute umeenda high. Then obviously wanaume wengine unajua wameenda tu club kutafuta mademu wa kuenda nayo home jioni. So wewe umekuwa high, hujui mbona hata umeenda hiyo club, umekunywa hiyo tei, umewaka vizuri. Then unapelekwa home, huyu mtu ana take advantage. From there hujui hata aim yake. Then unajipata tu umecontract hiyo disease, haukuwa unataka, haujui ni aje ilifanyika. So drugs pia iko na effect kubwa sana.
That is actually another thing tuna need kwanza kuongea kuhusu drugs.
Yes, yeah.
Juu I have seen me, yani nimeona na macho yangu, there's a guy in town aliniambia yeye by 7, niliwaambia by 7 a.m. anakuanga high. By 7, na ni kijana mdogo, like anakaa kama ako 16 17 hapo, ni kijana mdogo sana. So kama mnatusikiza, naona SMS zinaendelea tu kuingia. Today we are talking about HIV among our youth hapa Marsabit. Nataka niongee tu na mtu mmoja. Radio Jangwani, hello.
Hello, Ade.
Mambo?
Mzuri sana.
Alcatel.
Alcatel mwenyewe kutoka Kargi.
Karibu sana.
Unajua nimeambiwa nini? Hey, Alcatel, kuja usikie redio yako. Redio yako leo inasema tabia mbaya. Lakini nimekuja kuona ni topic moja mzuri. Lakini kuna swali moja mmeuliza, mkauliza why the youth. Among our community, pastoral community, as for me sasa mimi niko 43. Na traditional lessons iliisha mwisho ni 1988, 1990s hapo. All the pastoral communities. Na sasa as from 1990 kukuja saa hii, education ndio wamepatia priority ya kulead hata watoto. Sasa traditional lessons hakuna. Sasa wameona mtoto akisoma, mzazi hakuna kitu atamwambia. Yeye ndio atamwambia mtoto. So mzazi amepumzika. Saa hii unaweza zungusha all the aspects, alafu uone ni mzazi ako na lawama. Lakini yeye mwenyewe amerelax baada ya education ama elimu kufika mpaka mlangoni. Yeye mwenyewe amerelax. Na ile traditional habits zetu za pastoral communities bado zinaendelea. For example, iko cultural festivals, iko naming ceremonies, iko hii kwa Kiborana wanaita jil, kwa Kirendile wanaita ginan, kwa Kisamburu wanaita lotim. Unaona, all those are youth entitled ceremonies and coming together. Na wote unasikia wakipigiana simu, utasikia, "Hey, mademu wako si lazima waende, sio?"
Yes.
Na kama sasa ako na lesson tu ile ya class peke yake, si hapa atajua practical. Hata kwa class unajua Ade saa hii anaongea tu. Mwalimu atachukua chalk aandike. Lakini ikifika saa ya practical, Tunaenda lab.
Practicals.
Kwa hivyo hii ingine sasa lab yake social science, lab yake inakuanga nje. Sasa hiyo ndio shida yetu sisi youth. Kwa hivyo kama tumechukua njia ya elimu, hata role ya mzazi tuchukue na tujielimishe sisi wenyewe, na sisi wenyewe tuwe walimu ndani ya walimu, na tuseme youth, walimu ndani ya youth, sisi wote. For example, mahali kama coming together kama hizo za naming ceremonies, tuwe na pakiti za CDs, tuwe na walimu wamesimama hapo, tuwe na watu wa kusema ABCD, at least tutaendelea. Alafu circumcision. Circumcision inakuwa mostly The greatest part ya kueneza HIV AIDS kwa youth in Marsabit County. Unakuta zamani walikuwa wanatumia razor blade moja kwa watu hata kama ni 200 ama 500, lakini saa hii ni razor blade tofauti. Lakini msee amenikata, ameweka razor blade yangu hapa na bila kuoga ameruka kwa fence, ameenda kwa mwingine. The same damu ako nayo, anachukua razor blade ingine na anakamata mwingine. Kwa hivyo hata hiyo ni njia ingine ya kuspread.
Yes.
Na ningependa tushikane sisi wote mikono kutoka wazazi mpaka youth, at least tuendelee. Na kitu moja, kuna neno si siri, tabia mbaya si siri.
Tabia Mbaya. Yes.
Sio siri. Obvious, utafanya usiku, utaficha, lakini madhara si kesho itaonekana tu.
Itaonekana, yes.
Kama ni ball, ndio hii. Kama ni HIV, ndio hii. Kama ni abortion, ndio hii. Kwa hivyo hakuna haja tufiche. Hii ni practical lesson na ni lesson ambayo hata ingekuwa enjoyable hata kufunza.
Asante sana, Alcatel.
Asanteni sana.
Okay.
Asante.
Yeah, hey, Alcatel amefunga. Okay, mi nimetumia tu the word tabia mbaya 'cause hiyo ndio word nilikuwa natumiwa.
Uligrow up ukisikia.
Yes, but sahi we are using the word, we are saying sex. Hiyo ni word kila mtu home wao huogopa kusema. Sijui ni kwa nini mzazi utasikia amesema usifanye sex. Ama yani hata usifanye tabia mbaya. But si ati Yes, usitembee, nisikuone na so and so.
Usitembee na opposite sex.
Ni vile hiyo mi nimetumia tabia mbaya 'cause hiyo ndio word nilikuwa natumia, lakini sahii na urge wazazi msitumie word tabia mbaya. Ambieni watoto wenyu ukihave sex, if you have intercourse, hii kesho venye ametuambia tutaona results.
Oh, yes.
Ita happen. But amecome up na some very good other points zingine za vitu bado hatukuwa tumediscuss. Ni vile leo unajua pia tunakimbizana na time.
Time.
What we are going to do, hii discussion ni kama tutaimaliza leo.
Yes, but wacha niseme kitu kuhusu kenye amesema. Hiyo ya lack of traditional knowledge sahi tumeiabandon to an extent that tunaona tu the Western education ndio itatusaidia, Of which that is not the case.
Better.
Monday vile nilikuwa hapa nilikwambia tuliattend forum fulani ya culture. Tulikuwa tunafunzwa kuhusu indigenous knowledge, of which it's something that sisi kama Waafrika sana sana, okay, we were talking about Marsabit, tumeiabandon tukaleta tu vitu za Western. For example, mambo ya hospitali, of which we have our traditional herbs yenye inaweza saidia sana. It's just that watu wanaona ni kama vita kati ya culture na watu wa health. So traditional knowledge kutoka wazazi, it's really important na itasaidia sana because hapo ndio value ya mtoto inaanza kubuildiwa. Then kuhusu hiyo story ya circumcision, okay, hapo ndio tena sasa tunaweza sema hiyo traditional method ya kufanya circumcision inaweza leta effect kubwa. Okay, some traditions wanasema hapo hivyo ndo mtu atakuwa mwanaume zaidi, but ukitumia razor blade same with everybody, we hata hujali, it's like unasema, "Ah, hiyo HIV wacha ikuje sasa." But if you go back to Western ways, itasaidia sana. Then hiyo story ya culture na kwanza FGM, it's something that tunafaa kuongelea.
Yes, Actually, that is something we need to, kwanza huku we need to talk about that.
Sana. FGM.
Sure.
Tumepoteza hiyo and someone maybe alikuwa anataka kuongea na sisi, but mi si ati nawafukuza, naogopa tu mpatwe huko nje na Yes, tuko na one point yenye tunaweza malizia nayo. I think naweza waongezea, I think, 5 more minutes before mtoke. We were to talk about contraction trends.
Yes.
Yes.
Okay, contraction trends ni aje hii mambo ya HIV inaenda ikipanda from the side of the youth. Imeonyeshwa since hapo 205 kukuja hivi, ni youth sana sana wanakuwa affected na hii mambo ya HIV Iko majorly among the youth.
HIV.
Sana sana tena ni campus students, wanafunzi wenye wako university. Ndio unapata sahii, kwa mfano mi nasoma UoN, then tukiwa sehemu unasikia mtu amesema, "List ya HIV inatolewa kesho." Okay, ni memes tu watu wanatengeneza, but this is something yenye ni ukweli. Unapata mtu anasema list ya HIV inatolewa kesho, then unakaa unajiuliza, now itasaidika, hawa watu watasaidika aje? Huko campus, like, wanafunzi Wamejiachilia to an extent that wanatumia hiyo freedom from a bad angle. Si venye hiyo freedom inafaa kuwasaidia. So sana sana it's among the youths, then it's rising among the women, ladies sana sana. Me, I can say ni juu wanaume tumeneglect hiyo story ya kwenda kupimwa Na kujiangalia, kufanya test.
kupimwa.
That is the main issue kwa hiyo contraction trends sana sana. Tena watu wanafikiria ni about sex peke yake.
It's not about sex, by the way, no. Inaweza kuwa, tumesema there are many ways. One, ukipata accident. Two, sindano.
Hiyo story ya Sindano.
Okay, traditionally pia.
Hiyo traditional circumcision na hizo stuff.
There's another way apart from hiyo.
Then hata unaweza jipata tu maybe your parent alikuwa nayo, wewe umezaliwa nayo.
Wewe umepata.
Yes, that also inaweza kuwa uliinherit. But then we are now trying to make the youth aware hizi vitu ziko, iko, and you need to protect yourself against it.
Kweli.
Kama uko sexually active, yani just be safe, be safe. Mercy, tukifunga mjadala.
Actually, saizi at least nini, scientists wamefanya it's easier for us to know ourselves. Sai kuna kits. Unajua kitambo tulikuwa tunaogopa ati mse akikuona ukienda VCT anakuanga hata kaa huna, mse ako nayo.
Ako na AIDS, eh.
But saizi you can easily unanunua tu kwa shop, kwa chemist, the kit, unajijua. At least kama you are active every 3 months, unaona? At least you know yourself. Na ile ya usijiachilie, manze, mi najipenda. Kama wewe hujipendi, I love myself. Kuna vitu tu inabidi uogope. Mi nasemanga hiyo, my friend.
That is the notion that watu wanafaa kuwe nayo huko nje. Wajipende pia. In case najua uko nayo na sijipendi, si haitanishika the first time. And then kuna hiyo, haiwezi nipata the first time, it can't happen.
Kwanza kuna myth ingine wanaume husema eti ukihave sex then na mtu ako na HIV, utoke uende uoge mbio ati
That is, hiyo ni myth.
Hiyo ni myth ingine watu nayo.
Msiamini hizo myth. Itakushika. Hiyo yenye unasema itakushika. It will. So because of time, nataka to wrap up hii discussion. We need to actually go in depth kuhusu hii. Ni vile tu time, ni vile tu kuna curfew. Hakungekuwa na curfew tungeendelea na hii story mpaka 6, saa 1 actually. 'Cause naona kuna watu kwa SMS, hata sikuwa nimeangalia SMS zao, nitakuja kuangalia. Niliwaambia hii platform ni ya vijana na tutakuwa tunaongea mostly about zile issues zina affect vijana in Marsabit na zile vitu pia wanaogopanga kuambia pale nyumbani kama wazazi. Mi nimewapatia hiyo freedom kwa sababu pia mimi niko hii category. Mimi sitaki kuwa nasema natumia watu tabia mbaya. Mimi nitakuwa naambia watu don't have sex.
Sex, yeah.
Not tabia mbaya. Ambieni watoto wenyu huko nje, si tabia mbaya, hii tu tabia mbaya inaitwa sex. If you're not married, you're not supposed to be having sex. If you are 18 and below, kwanza wao 18 and below ndio, hey, hata kama ni curiosity, hey, hapana.
Peer pressure.
Na hiyo peer pressure pia. Hiyo, that's another thing we actually need to talk about, peer pressure. Peer pressure inakuanga ikienea venye nimewaambia. Nitauliza Mercy, wewe ushai kunywa maji? Haujawahi. Shika, onja hii, inaonja ni tamu. Hivyo ndio peer pressure inakuanga. And it happens. So please, kama wewe ni mzazi, talk to your kids. Waambie huku nje kuna magonjwa, waambie huku nje there are unwanted pregnancies, there is HIV, there is AIDS, kuna STIs pia, kuna hizo vitu na ni mingi pia. Protect your kids. Ni mbaya kusikia ati kuna tulienda kuzika so and so kwa sababu alikufa na nini, na alikuwa anajua.
Na ni youth.
Na ni kijana, mtu ako 22, 23, na ni mtu life yake ilikuwa, yani ilikuwa.
Kwanza.
Anyway, we need to wrap up our discussion. Before we do, tunaweza fungia ile kabisa kabisa. What advice do you want, I mean, what advice do you have kwa wazazi wenye wanatusikiza saa hii?
For me, Kwanza to the parents.
and also the youth. Yes.
Hii mambo ni mambo yenye yako na ni lazima vijana wajue, na itakuwa rahisi venye huyo rafiki wetu amesema, mwenye amecall, turudi kwa hiyo traditional teachings. Ndio tutafunzwa zaidi, na hapo ndo vijana watagrow wakielewa that these things are there and I have to abstain. Okay, advice yenye mi naweza patia vijana, the best advice inakuanga just abstain. Then apart from abstaining, ujiprotect. Like in places kuna accidents, unajua hiyo damu, usiende kukimbilia hiyo story. Hiyo story ya Kupeana promise.
Kupeana hiyo promise, covenant. Vijana, hizo stories za covenant muache.
Una risk damu na covenant. So those are things that should not be there kwa vijana. Yeah.
And Mercy, what advice would you love to tell the parents and also the youth huko nje?
Parents, it's normal. Talk to your kids. It's normal. Unajua ukifika kuna age ingine unafikanga unaanza kuwashwa we. Mzazi inabidi hiyo time inabidi anakalisha, kaa hapa chini. Do you know this and this is not good?
Yeah.
I love my aunt, juu aunt yangu ndo huwa ananiambia most of the time. Mercy, ulienda Marsabit, ulipata chali? And I'm open with her. I talk to her. So pia wewe kama mzazi, be open with your kid. Akifika teenage, ujue hiyo ni stage ingine, we ni moto. Talk to them.
Yes.
Juu kuna mioto huko. And then to youths, manze, keep off.
Yes.
Haina maana, sijaisikia ati kuna mtu amekufa juu ya sex, kuna mtu amekufa juu ya those things. Hakuna. Abstain. Time will come, by the way, you'll enjoy it. Eh? Saizi jibambe tu. Unajua kuna vile unaweza jibamba without those things.
Without Engaging yourself. It's true. Unaweza ingia platform kama hii yenyu ya the youth, mkuwe mnaenda plays pamoja. Si lazima ikuwe tu mambo na immorality. So wacha tufunge hii mjadala yetu tu hapa. Next week we are going to look for another topic.
Yeah.
And we are going to talk to the youth and the parents as well. Asanteni sana for coming through kama kawaida.
Thank you so much.
Mi nawafukuza, naogopa sana.
Haina shida.
Watu huko nje.
Sawa, sawa.
Yes.
Asante.
Karibu sana. So wacha tuende break kidogo. Nataka pia niwaambie soon, not even soon, hii Saturday kutakuwa na debate itakuwa ina happen pale Moyale. Nitawapatia hizo details in a few.
Wapiga kura wa Moyale mpo?